Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah leo tunamalizia dars hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 18. Tayib, tuliona vipi subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala kataka kufanyia takhfif Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfanyia rihlat al-Isra wal Mi'raj, na vipi tuniona pahali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani na vipi katika subhanallah fi samaa alivyo Allah subhanahu wa ta'ala kawafufua maambia wote wakasali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi al-Masjid al-Aqsa. Subhanallah, tunamalizia na tukaona vipi alivyoenda akaona wale watu wanaadhibiwa. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaona vitu vya ajabu. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema fi al-Quran Karim, laqad raa min ayati rabbih al-kubra, kaona vitu vikubwa vikubwa vya ajabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapitia pia katika watu wanaume, yani nikisema wanaume, wanaume au wanawake katika lugha al-Arabia, wanakula, kuna chakula kibaya kina harufu kibaya kibaya sana, kinatoa harufu, kiniharibika na kuna chakula karibu yao kizuri kina harufu kizuri na chakula kitamu. Wanawacha kile chakula kizuri na tahir na kina harufu nzuri na kitamu, wanaenda wanakula chakula kile kibaya kiniharibika, kina harufu kibaya. Subhanallah, akashangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Jibril alayhi salam, nani hawa? Akasema hawa wale wanafanya zina, wanawacha kitu tahir, anawacha mke wake au anawacha mme wake, anaenda nje, anajipatia maradhi, anapatia hii adhabu, anaadhibika katika kaburi yake mpaka siku ya Kiyama. Na au anafanya zina hata kama yeye hataki kuoa au kuolewa, na huko anafanya mambo mabaya. Hawa watu ndio wanapata hii adhab, waliyadhu billah. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda ila mbingu namba 2, akawamwona watoto wa khala, watoto wa khalti lihumma nani? Nabiyullah Isa alayhi salam na Yahya ibn Zakaria alayhi salam. Wakamwamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Isa alayhi salam, anasema mweupe kwa wekundu. Mnamwona yule mtu anakuwa mweupe lakini anakuwa kidogo ana wekundu, na pia anayo khalat zile alama unajua zinakuwa za uzuri, inakuwa kama nukta nyeusi inakuwa katika uso. Yeye anayo nyingi hizi khala katika uso wake, na kama katoka kakoga hivi, yani nywele zake na uso wake kama una maji hivi, ndo kamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwamkia wakasema marhaban bil akh as-salih, yani kaka Salih na nabii Salih. Akaenda Nabii sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Jibril mpaka akafika mbingu ya tatu. Hapa akamwona nani? Akamwona Sayyidina Yusuf alayhi salam. Anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kapewa nusu ya uzuri. Unaona uzuri vipi huu wa duniani kwa wanaume na wanawake, na unaona mathalan katika wanyama mambo, unaona mambo mengi mazuri katika duniani. Hii uzuri wote nusu nusu ile ya pili kapewa Sayyidina Yusuf alayhi salam. Vipi alikuwa mzuri, subhanallah. Sayyidina Yusuf alayhi salam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema waqad utiya shatra alhusn. Shatra alhusn yani nusu ya uzuri. Mara nyingine unaweza kumwona mwanamke ukasema kwa uzuri wake nashindwa kushusha macho yangu. Vipi Sayyidina Yusuf alayhi salam? Hata anna Allah subhanahu wa ta'ala akasema fi al-Quran al-Karim, wale wanawake walivyomuona wakasema Allahu akbar, wakajikata mikono yao kwa uzuri ya Sayyidina Yusuf alayhi salam, wakasema hasha lillah, yani haiwezi kuwa huyu bani Adam, huyu bashar. Subhanallah.
Huyu akid malaika kwa uzuri wake. Baada hivi akamwamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia marhaban bil akh as-salih wan nabii as-salih. Baada hivi akaenda Nabii sallallahu alaihi wasallam katika mbingu namba 4, akaonana na Sayyidina Idris alayhi salam, akamwamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Idris alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Surat Maryam, warafa'nahu makanan aliyya, yani kampandisha pahali juu sana. Hii pahali juu sana, mbingu ya 4. Akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mbingu namba 5, akaonana na ndugu yake Musa alayhi salam, Sayyidina Harun alayhi salam. Anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema yani Sheikh Jalil, ukimwona yani mtu mzima na unampa heshima na ana Sheikh Jalil. Akamwamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akapanda mbingu namba 6, akaonana na Sayyidina Musa alayhi salam. Anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Sayyidina Musa alayhi salam asmar, rangi yake yani khafif, so asmar tukisema yani rangi yake dark, na mrefu na mwembamba. Rasul sallallahu alaihi wasallam kamsifu Sayyidina Musa alayhi salam, na anayo pua ile inakuwa refu kwa katikati na pembeni inakuwa mudabbab, hiyo kama pua za Kiarabu. Ndo Sayyidina Musa alayhi salam wasfi yake hivi. Akamwamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ahlan bil akhi salih wan nabii salih. Alivyoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalia Sayyidina Musa alayhi salam. Akarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa nini unalia? Akamwambia yani anakuja nabii baada yangu mimi, anaingia katika umma wake watu wengi katika aljanna kushinda katika umma yangu. Anakusudia umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaja baada yake, baada ya Musa alayhi salam, na wanaingia watu katika janna wengi kushinda katika umma ya Sayyidina Musa alayhi salam. Wa fi dhalika falyatanafasu mutanafisun. Haya ndo mashindano jamani. Vipi Sayyidina Musa alayhi salam anataka umma yake ingie kushinda akaona umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanaingia wengi. Baada hivi akaenda katika mbingu namba 7, akaona kitu cha ajabu. Akaona Kaaba iko na malaika wanatufu katika ile Kaaba kama iko Kaaba yetu, lakini hapo malaika wanatufu. Hii Kaaba inaitwa Al-Bait Al-Ma'mur. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja fi surati At-Tur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wat-tur wa kitabin mastur fi raq manshur wal-Bait al-Ma'mur. Al-Bait al-Ma'mur Allah subhanahu wa ta'ala kaiapia fi al-Quran al-Karim, na Allah akiapia hapi ila kitu kikubwa na adhim. Iko juu ya al-Kaaba yetu. Si tunatufu hapa chini ya ardhi na almalaika wanatufu huko fi sama. Subhanallah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema kila siku wanaingia 70,000 malak. Kila siku malaika 70,000 wanaingia, hawarudi mpaka yaum al-qiyama. Vipi namba za hawa malaika kubwa? Vipi namba hii malaika? Yani subhanallah, wama ya'lamu junudu rabbika illa hu. Katika hadith Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema samaa ilikuwa nzito, na vipi haiwi nzito, na vipi uhisi kama inataka kudondoka, na hamna pahali ila yuko malaika anasjud, anasabih bihamdillah subhanahu wa ta'ala. Hii dalili jamani, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kwa ibada yako. Wewe ndo una haja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una haja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu roho yako ipande, isafishike mpaka ufike katika aljanna insha Allah. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona yuko mwanaume mtu mzima kaweka mgongo wake katika albayt almamur, na yeye anafanana na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akauliza, nani huyu? Jibril alayhi salam akamwambia, huyu babako Ibrahim alayhi salam. Akasimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwamkia, akamwambia marhaban bil ibn as-salih wan nabii as-salih. Hii Akaona ajabu katika hizi mbingu, subhanallah, na akaona malakuti Allah subhanahu wa ta'ala, vitu vya ajabu. Alivyoenda katika hiyo mbingu namba 7, subhanallah, akaenda upande wa aljanna katika pahali inaitwa Sidratil Muntaha. Subhanallah, hapa Sayyidina Jibril alayhi salam kabadilika akawa katika sura yake ya ukweli. Yote ile rihla, yote ile trip alikuwa Jibril alayhi salam kwa shakili ya mwanaume, lakini hapa katika hii pahali kabadilika akawa kwa shakili yake adhim, malak adhim, subhanallah, jabbar, anayo mabao 600, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran Karim anasema nini? Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Katika hii pahali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajamuona Jibril alayhi salam ila mara mbili, chini ya ardh, nishakwambieni pale alivyomwambia kama yeye kawa nabii, na hapa hii pahali ya pili. Hapa Sayyidina Jibril alayhi salam kasimama akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe pita, mimi siwezi kupita, nikipita hapa nitaungua. Subhanallah. Hapa ulama wanisema nini? Hii pahali inaitwa Sidratul Muntaha, yani mwisho, hamna mtu anaweza kupita hii pahali. Hii pahali hamna mtu anaweza kujawaz hii pahali, subhanallah, illa Allah subhanahu wa ta'ala kampa ruhusa Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hatta almalaika, hata mkubwa wa malaika Jibril alayhi salam, Rasul sallallahu alayhi wasallam pahali pake bora kushinda hata Jibril alayhi salam, manake ile pahali hajapita hata almalaika. Sayyidina Jibril alayhi salam anayo, hawezi kupita ile pahali. Akapita Rasul sallallahu alayhi wasallam katika Sidratil Muntaha, pale katika Jannatil Ma'wa, akatakadama Nabii sallallahu alayhi wasallam kutizama hivi, akamuona Jibril kawa kama mkeka. Unaona mkeka vipi wa zamani, vipi yuko chini ya ardh, vipi mkeka wa zamani ukigusana na ardh, yani Rasul sallallahu alayhi wasallam anamsifu Jibril, anasema namuona kalhilsi albali min khashyati llah, vipi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi khashya ya Mungu katika ile pahali Jibril kawa hivi, subhanallah. Baadaye Rasul sallallahu alaihi wasallam akapita ile pahali katika Sidratil Muntaha, kaona nini? Kaona miti, ile miti inayo majani, majani yake kama masikio ya tembo, na matunda yale majani inikaa kama ibriq. Ibriq, unaona ibriq ile ya chai au ibriq, ndio inikaa yale matunda shakli yake, yani kitu adi. Lakini subhanallah, inikuja katika Al-Quran Karim, walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidratu ma yaghsha ma zagha al-basaru wama tagha. Yaghsha sidra, subhanallah, katika hii time Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona kitu cha ajabu, ikaja nur ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilivyoingia nuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile pahali ikabadilika yote. Hata inna Rasul sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo alikuwa masha Allah fasih, Allah subhanahu wa ta'ala kampa maneno vipi yanatoka katika ulimi wake kwa fasaha, hajaweza kutusifia vipi libadilika ilivyokuja nuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema inayo kama farasha za dhahabu, subhanallah, butterfly ya dhahabu zini jaa katika ile pahali, lakini hajaweza kusifu subhanallah vipi ule uzuri ilivyobadilika ile pahali kwa nuri ya Allah subhanahu wa ta'ala na uzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, hii nuri ya Allah subhanahu wa ta'ala vipi pahali pazima nibadilika mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaweza kuisifu. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma zagha albasaru wa ma tagha, yani ye kaona macho yake haijasema kitu so sawa sawa, haijafikiria Kitu sio sawasawa. Ye kaona watu wengine wanasema kama al-Isra wal Miraj ilikuwa kama ndoto. La, ijakuwa kama ndoto. Al-Isra wal Miraj Allah subhanahu wa ta'ala kaiwacha kwa roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na macho kaona kila kitu alikiona kweli, moyo wake wala macho yake haijasema kitu sio sawasawa. Subhanallah, hapa almashhad alazim, mashhad hijakuwa katika history yote hii almashhad. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza hapa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Musa alayhi salam kazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala fi al-ard, na yeye anaitwa Kalimullah, yani alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, yeye mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaitwa Khalilur Rahman, Habibur Rahman. Lakini Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam kazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alikuwa anamsifu siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wanafunzi wake. Akamsifu macho yake, akamsifu nywele zake, akamsifu mkono wake, akamsifu kila kitu. Alipofika kwa viatu vyake akanyamaza. Alipoulizwa kwa nini unanyamaza, akasema hivi viatu siwezi kuvitaja. Wakamwambia kwa nini hujaweza kuvitaja? Akasema viatu hajaambiwa avivue, na yeye yuko juu katika pahali adhim, katika Sidratul Muntaha. Maana Sayyidina Musa alayhi salam kaambiwa avue viatu vyake na yeye yuko chini. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Sayyidina Musa alayhi salam, ikhla'na alayk innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Kwa hiyo hata viatu vyake sallallahu alayhi wasallam vina karama na baraka na fadhl. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala hajamwambia hata avivue viatu vyake. Mniona vipi adhama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Uniona vipi Allah subhanahu wa ta'ala anampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Uniona vipi pahali pa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fi katika hii pahali ile haja mtu yote hawezi kusifia ile pahali. Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema attahiyatu lillahi wattayibatu wassalawat. Allah subhanahu wa ta'ala kamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Jibril alayhi salam uko nyuma na almalaika wakajibu wakasema assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Wakajibu wote almalaika wakasema nashhadu anna la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ikawa tahiyatu tunaisema katika kila sala. Akarudi hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajatuambia zaidi ilitokea nini. Taban yeye hajamuona Allah subhanahu wa ta'ala, kaona nuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, akarudi kwa Jibril alayhi salam na hajasema kitu chochote, ilitokea nini, ilizungumzia nini, hatujui. Lakini moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ushakhafifika, ulikuingia furaha alivyoona vipi pahali pake inda Allah subhanahu wa ta'ala, na alivyoona vipi Allah subhanahu wa ta'ala anampenda, alivyoona vipi ile maumivu na alam yote ilivyolipata katika time yote, inakuja furaha ndani ya moyo wake. Lakini ilitokea inna Allah subhanahu wa ta'ala kaamuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amri moja ndo Mtume katutajia. Amri hii ilikuwa nini? As-sala. Hapa katika hii pahali adhim, Allah subhanahu wa ta'ala bila wasita, ala mubashara baina yake yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa'mur umma yako kwa sala. Subhanallah, vitu vyote, ibada zote Jibril alayhi salam kazishusha kwa amri kwa Mungu, kwa amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maada as-sala, Allah peke yake kaisema mubasharatan baina yake yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu fadhili ya sala, adhama ya sala, pahali ya sala katika Islam, vipi ibada zote zinitajwa biwasita, subhanallah, baina Allah subhanahu wa ta'ala wa Rasul sallallahu alaihi wasallam اللي هو Jibril alayhi salam. Lakini sala inakuja direct mubasharatan. Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amur umma yake kwa sala. Yule anakata sala, anakata kila kitu baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala.
Adhama ya sala jamani, pahali ya sala katika Islam kubwa, subhanallah. Katika alvurudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampitia Sayyidina Musa alayhi salam, akamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala kakuamur kwa kitu, akasema kaniamur kwa sala 50 kwa siku na usiku. Akasema Sayyidina Musa, nyingi hawawezi umma yako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala khafif kwa umma yako. Akamuomba Rasul sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala, akaya wanaenda kwa Sayyidina Musa huko anaomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikakhafifiwa zikawa sala 5. Hapa Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia rudi, nyingi hizo 5. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema naona haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vipi nilimuomba na namuomba na yeye akankhafifia. Ikaja hapa nida, sauti Allah subhanahu wa ta'ala akasema yenyewe 5 ukizifanya, lakini 50 katika ajr, ajr zake 50. Adhama ya sala, pahali ya sala. Jamani, ittaqullah ben, ittaqullah, msikate sala zenu, msicheleweshe sala zenu. Ittaqullah, usipoteze haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alayhi wasallam ilikuwa wasia yake ya mwisho kabla hajafa, as-sala as-sala as-sala, wasia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akarudi Nabii sallallahu alayhi wasallam maa Jibril katika Bait al-Maqdis, karudi akachukua al-Buraq, yule mnyama nilikwambieni. Subhanallah, kwa nini hajaenda moja kwa moja Makka? Hajarudi Makka, karudi pale pale Bait al-Maqdis, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuweka mapenzi ya hii Bait al-Maqdis, mapenzi ya Bait al-Aqsa, Masjid al-Aqsa katika moyo zetu, ula al-qiblatain, qibla ya kwanza ya Waislamu na thalith al-haramain. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuweke hii mapenzi kae katika moyo wetu, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala inno atahir hii pahali min rijsi Yahud. Akarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia, na yeye kampanda al-Buraq, subhanallah, na yuko na Jibril alayhi salam, na wao wanarudi, akaona qafila. Na hii qafila ilikuwa Waarabu wanapenda kuweka yule ngamia wa mbele wanamtia, yani wanampamba kwa zina fulani, wanampamba yani wanamwekea wanampamba sana. Na akamuona yule ngamia wa mwanzo yule vipi kapambwa. Pia akaona hawa watu wanamtafuta ngamia mwingine kapotea, na yule ngamia akamuona yuko wapi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuita, akasema ngamia yenu yuko pale fulani. Watu wakashangaa, sauti inatoka wapi? Hawajui. Wakaenda kutafuta ngamia yao. Akasimama ile pahali, akanywa maji, akaona kama kikombe inifunikwa kile kikombe, akayanywa yale maji, na inayo hadaf nitazungumzia. Basi akarudi, subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabl ya alfajr fi Makkah, alvorudi akasali alfajr inda alkaaba. Yote hii rihla ilikuwa usiku fakat, utashangaa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna yawman inda rabbika kaalfi sanatin mimma ta'udun. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo khalaqa zaman wal makan. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ka akhliq ile time, na Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kusimamisha ile time anavyopenda. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Alvorudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa pale katika msikiti, katika Kaaba, anafikiria na anafikiria ilitokea nini jana na vipi mambo ya ajabu aliyaona. Subhanallah, akapita hapa Abu Jahl akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imetokea kitu cha ajabu kwako? Maanake kamuona vile akajua kama kina kitu kinitokea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia akamuuliza inatokea nini? Akasema jana usiku naenda al-Masjid al-Aqsa nikasali kule. Abu Jahl akaanza kucheka, lakini akashika cheko lake akasema hivi, ulienda jana usiku Masjid al-Aqsa? Akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia naam. Akamwambia hivi, ukarudi ukasali hapa al-Fajr? Akasema naam. Akamwambia hivi, nikiwaita watu utawaambia kama mnavyoniambia? Akasema eh. Akawaita watu naye kafurahi Abu Jahl, akasema watu watajua kama Muhammad muongo. Akaanza kuita watu, ya bani Udai, ya bani Kaab. Subhanallah, watu wakaanza kukutanika. Walivyokutanika akasema hivi, sikieni Muhammad anasema nini.
Akasema wanasema nini? Akasema hivi, anasema kama yeye jana kaenda Masjid al-Aqsa na akarudi hapa. Watu wakaanza kucheka, wanacheka, wanapiga mpaka kwa kucheka yani na kustizaa, yani vipi wanasema huyu muongo, yani subhanallah. Wakasema sisi tunakaa mwezi na mangamia zetu tunaenda mwezi na tunarudi mwezi, na wewe unaenda usiku unarudi katika ule ule usiku. Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema eh. Wakaanza watu kukutana, mpaka Waislamu wakaanza kukutana, mpaka wakaanza wale watu walislimu wakaanza kushuka, hali hii habari kweli au uongo? Wote watu wakaanza kukutana. Akaenda mmoja kwa Saidina Abu Bakr Siddiq akamwambia, haujasikia rafiki yako anasema nini? Akasema anasema nini? Akasema anasema kama jana usiku kaenda Bait al-Maqdis. Anasema Saidina Abu Bakr akamjibu akamwambia, kama kasema hivi kasema ukweli. Akamwambia vipi unamsadiki? Akasema mimi namsadiki kwa habari inatoka fi samaa, kwa dakika, simsadiki kama akaenda Bait al-Maqdis usiku akarudi. Akaenda Saidina Abu Bakr upesi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona watu wanamfanyia istihza, wanamcheka. Saidina Abu Bakr akamkaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nakuuliza, jana ulienda Bait al-Maqdis? Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema naam, naenda. Akamwambia hivi, na ukarudi? Akasema naam. Akamwambia Saidina Abu Bakr, sadaqt, yani unasema ukweli. Watu wakaanza kumwambia vipi unamsadiki? Akasema mimi namsadiki kwa khabar inatoka, habari inatoka kwa dakika, min as-sama, min Allah subhanahu wa ta'ala, simsadiki kama yeye kaenda Bait al-Maqdis na karudi. Imani ya Saidina Abu Bakr, angalieni vipi iman amiq. Subhanallah. Hapa Saidina Abu Bakr akamwambia sisi wote tunajua, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wewe haujaenda Bait al-Maqdis unaweza kutusifia, na kuna watu hapa katika Quraish wanienda, watajua kama wewe unasema ukweli au uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuisifu Bait al-Maqdis. Sasa wale watu wakaanza kuzidisha, wanasema hivi, wanataka details. Mara nyingine unaweza kuingia pahali msikitini ukaona ina milango, ina madirisha, lakini haujui ngapi. Wakaanza kumuuliza ina madirisha mangapi, ina milango mingapi, kwa details. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaileta nyumba ya Bait al-Maqdis karibu ya macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muujiza. Subhanallah, akaanza kujibu kwa kila swali wanamwambia, lakini pia hawajaamin, wakasema muongo Muhammad. Thumma Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi mimi ninayo alama. Wakamwambia alama gani? Akamwambia mimi na mimi nakuja kutoka Bait al-Maqdis. Ilikuwa kuna kafila inakuja, na ilikuwa mbele ya kafila kuna ngamia rangi yake fulani, kapambwa kwa mapambo hivi na rangi zake hivi, na pia nilikunywa katika maji nikayafunika. Wakasema beni yake ngapi hii ifike Makka hiyo kafila? Wakasema siku 3. Wakasema basi tungoje. Baada ya siku 3 hata Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quraish wote wakaanza kutoka ile njia ya Sham. Subhanallah, wanangoja wanangoja, ila ikaja ile kafila na yule yule ngamia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamsifu na vipi kapambwa na rangi na kila kitu. Wakauliza Quraish, wakauliza ile kafila, ilitokea kitu cha ajabu kwenu? Wakasema nitokea kama ngamia yetu mmoja kapotea, tukasikia sauti mtu anatuambia kama ngamia yenu yuko pahali fulani. Tukaenda tunatafuta ngamia yetu tukampata ile pahali, na tulivyorudi kuna maji tuliyaweka, tuliyafunika, tukayaona yale maji kama mtu kanywa, lakini iko vile vile nifunikwa. Subhanallah. Maa hivi Quraish hawajaslimu, wakasema muongo na mchawi, katutanganya Muhammad na mchawi. Lakini wale watu waliamini, wanizdadi imanan, imani ni zidi. Subhanallah. Na hapa kaonekana Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq katika hii pahali alikuwa Mtume sasa kila akisema kitu anamwambia sadaqtu, nisema ukweli, sadaqtu, nisema ukweli. Mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa akamwambia na wewe ya Abu Bakr as-Siddiq. Ndio hivi akamuita, akawa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Yeye Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq aslan jina lake Abu Bakr bin Abdullah ibn Quhafa. Fa yeye as-Siddiq ni kuwa laqab Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampa yule mtu sana anasema ukweli, na yule mtu ana imani sana sana, ndio hivi kaitwa Abu Bakr as-Siddiq. Na Siddiq inakuwa martaba na manzila pahali al-anbiya wanakuwa juu, kisha wanakuja chini yao as-siddiqin, Kisha wanakuja baada yao ashuhada, yani juu ya shuhada. Subhanallah, ona vipi imani mara nyingine inakuwa ndani ya mtu na ukweli anakuwa juu ya shuhada. Subhanallah. Hii alhaditha ilikuwa Rabbil Alamin subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kufanya hii mu'jizat al-Isra wal Mi'raj iwe kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho yake ipowe na ajue vipi Allah subhanahu wa ta'ala anampenda na vipi pahali pake, na pia wale Waislamu waliamin wazidi imani. Subhanallah. Ndio hivi ikaja rihlat al-Isra wal Mi'raj kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam furaha ndani ya moyo wake. Baada hivi ikaja Quraish wakasema, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si tunataka muujiza, muujiza kama ya Sayyidina Musa, kitu tunakiona kwa macho yetu, au Sayyidina Isa vile anavyofufua maiti, yani kitu tunataka kukiona, hatutaki hivi kitu hatuvioni. Farasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, niki mwezi ikakatika mbili karibu ya macho yenu mtaamin? Wakasema tutaamin. Wakakutana Quraish wote na watu wote wakakutana katika siku mwezi unikamilika, ilikuwa Badr, yani mwezi ulikuwa kamil. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba na Quraish wanangoja kidogo, akaonyesha mkono wake kwa mwezi. Subhanallah, ila mwezi ikakatika mbili karibu ya macho yao, na muujiza kubwa sana ni katika mwezi mbili. Hata ino sahaba wanasema ikawa moja katika jabali na kwa kulia ya jabali na ingine iko kwa kushoto ya jabali. Subhanallah, na watu wote wanatizama, lakini maal asaf Quraish hawajaamin. Na hii hata dunia nzima waliona hii, walisema walikuwa vitabu vya India vinaandikwa, ilikuwa katika mwaka fulani mwezi ulikatika mbili, yani hata watu wa nje, watu sio Waislamu, yani dunia nzima waliona hii vipi mwezi ni katika mbili. Na pia hata wenyewe wakawa na, maanake tunasema hivi mwaka walfil, ile mwaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa, wakawa wanasema mwaka wa tembo, na mwaka hiyo wakasema mwaka mwezi uliokatika. Subhanallah. Lakini Quraysh hawajaamin, wakasema kama Muhammad mchawi, Muhammad katupa uchawi, ndio hivi tuliona hiyo mwezi ni katika mbili. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja fi al-Qur'an al-Karim katika surat al-Qamar, kasema bismillahir rahmanir rahim, iqtarabat as-sa'a wanshaqa al-qamar. Subhanallah. Lakini hawajaamin, wakakaa vile vile na ushirikino wao na ukafiri wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoona vile muujiza baada ya muujiza na Quraysh hawaamin na wanazidi kuongopa na wazidi istihza na wanazidi yani kukibir. Subhanallah, akafikiria kwa kitu itakuwa faraj inakuja kwa Waislamu na dawa al-Islamia. Insha Allah tutaona wiki inakuja kitu gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafikiria na itakuwa kitu cha kheri kwa Waislamu na al-Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi kama tuhibbu an yusalla alayhi wa kama yanbaghi an yusalla alayhi wa kama amarta an yusalla alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi salatan tunajjina biha min jami'i al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'i al-hajat wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at wa tarfa'una biha ila a'la ad-darajat wa tahillu biha al-'uqad wa tanfariju biha al-kurab wa tuqda biha al-hawaij wa nanalu biha ar-raghaib wa husna al-khawatim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.